Ya Meru. Kiongozi huyo aliambatana na magavana Kiraitu Murungi na Ali Hassan Joho. Alisema kuwa akichaguliwa atapanua masoko ya mmea miraa kufaidi wakazi wa kaunti hiyo. Raila pia alisisitiza mpango wake wa kutoa shilingi 6,000 kila mwezi kwa familia zisizojiweza. Calvin Kodalo na taarifa hiyo.
Kinara wa ODM Raila Odinga amesisitiza ahadi yake kuwa serikali yake itatoa zaidi ya shilingi 6,000 kwa familia ambazo hazina mapato.
Familia ambaye hawana mapato, kama kuna njaa na chochote, kila mwezi watapata shilingi 6,000 kutoka kwa serikali. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Wangapi naunga mkono? Nione kwa mkono. Sasa vijana,
Mpango huo ambao umeshuhudia pingamizi kutoka kwa baadhi ya viongozi umetetewa na Bwana Odinga akisema kuwa mpango huo umeibuliwa baada ya uchunguzi na wataalam. Kando na ahadi hiyo ya pesa, Odinga aliyeambatana na baadhi ya viongozi wakiwemo magavana Kiraitu Murungi wa Meru, Ali Hassan Joho wa Mombasa pamoja na waziri wa kilimo Peter Munya pia alitoa ahadi za kuimarisha sekta ya miraa ambayo inategemewa hasa na wakazi wa kaunti hiyo. Biashara ya miraa nchini imepata pigo baada ya nchi ya Somalia iliyokuwa soko kuu ya mmea huo kufunga uuzaji wa miraa nchini humo mnamo mwezi wa tatu kama mojawapo ya njia za kukabili janga la COVID-19. Kulingana na Raila, akichaguliwa atapanua masoko ya miraa, mpango ambao utakuwa unaendeleza juhudi za sasa za serikali ya Rais Kenyatta za kutafuta masoko mengine katika nchi za Djibouti, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kwingineko barani Afrika.
Baba tunamwamini kwa sababu amesimama kidete kwa miaka mingi akitaka mabadiliko Kenya. Sawa sawa. Na tunajua akiingia State House ile kazi president amefanya na yeye ataongezea. Na ili eneo letu ambao liko kame hapa chini, najua Raila atakisha umepata maji ya kutosha. Na wale wanajaribu kutuibia ardhi hapa, mnajua tuliambia president mwenyewe akasimamisha hiyo maneno, lakini nimesikia anaendelea tena, lakini tumesema hapana, ardhi.
Kiongozi huyo wa chama cha ODM pia aliomba vijana kujisajili kama wapiga kura, huku uchaguzi wa mwaka wa 2022 wa kumrithi Rais Uhuru Kenyatta ukionekana kuwa wa karibu sana. Raila ambaye katika siku za hivi karibuni amezidisha kampeni katika eneo la Mlima Kenya na kote nchini, ameweza kupata ahadi za uungwaji mkono kutoka kwa baadhi ya magavana katika eneo hilo la Mlima Kenya, wakiwemo Ndiritu Muriithi wa Laikipia na Lee Kinyanjui wa Nakuru. Na hii leo katika kaunti ya Meru aliweza kujumuika na gavana wa sasa Kiraitu Murungi pamoja na waziri Peter Munya ambaye alikuwa gavana wa awali wa eneo hilo. Hadi sasa Raila Odinga ameweza kuungwa mkono na magavana 26. Raila pia alitoa hotuba kwa wanafunzi katika chuo kikuu cha Meru ambako alisisitiza mpango wake wa ukombozi wa uchumi.
The first revolution brought independence. The second revolution brought a new constitution. The third revolution is economic revolution.
Raila anatarajiwa kuendeleza ziara ya maeneo yaliyo mashariki mwa Mlima Kenya hapo kesho ambako atazuru sehemu mbalimbali zikiwemo Nkubu, Chuka na Runyenjes akiambatana na magavana Muthomi Njuki wa Tharaka Nithi na Martin Wambora wa Embu. Calvin Kodalo, Look Up TV, Nairobi.
Naam, siasa zinazidi kunoga.